Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalawatu wassalamu ala habibi rabbil alamin wa qaidi ghurr muhajjalin wa khatamin nabiyyin wa sayyidil mursalin wa afdalin nas ajma'in sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa qalbi bi nabiyika sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumesoma kitabu chetu cha Dalailul Khairat, ada yetu ya siku ya Juma baada ya salati al-asri katika Masjid al-Jami al-Qadim hapa Malindi, tukisoma Dalailul Khairat ambao ala salati Sayyidil Bariyat wa Imam Sadat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani kwa lengo la kuweka kikao au majlis ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tupate baraka zake, ili tupate shafaa yake, ili tupate nuru yake, ili tupate thawabu. Na mara nyingine yataka ukae mswalie Mtume kwa lengo ili Mtume apate daraja, apate almaqamu almahmud, ili upate thawabu. Ndio hata yule moja katika wanawake aliokuwa mwema, Rabiatul Adawiya, huyu alikuwa afanya ibada sana. Zamani alipotea, alikuwa ni mzinifu, mwanamke kutulia, kahaba. Kisha akasikia dhikri, ile dhikri ikamuathir, akarudi kwa Mwenyezi Mungu, akawata uzinifu, akaanza kushika dini, ibada, akathirika na Sufyan mpaka kaa katika wanawake wema, katika wale ambao kwamba ni mawalii, miongoni mwa mawalii yeye akawa. Basi aliulizwa, wewe wafanye ibada kwa sababu ya nini? Wafanye ibada kwa sababu ingie peponi ama wafanye ibada kwa sababu siingie motoni? Akasema, mimi sifanyi ibada kwa sababu ya kuingia motoni, wala sifanyi ibada kwa sababu ya kuingia peponi. Mimi nafanya ibada ili Bwana Muhammad siku ya Kiyama afurahike Mtume. Yani Mtume afurahi aseme, angalia mmoja katika waja wangu amefanya amali njema. Kwa mimi nafanya ibada kumfurahisha Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na najua nikimfurahisha Bwana Muhammad nafurahisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ukimfurahisha Mtume umemfurahisha Mwenyezi Mungu. Ukimtii Mtume umemtii Mwenyezi Mungu. Ukimpenda Mtume umemtii Mwenyezi Mungu. Ukifuata Mtume umempenda Mwenyezi Mungu. Kwa na hii ni kuonesha yale mahaba ya kumpenda Mtume na kupenda swala ya Bwana Muhammad. Na wewe usitosheke na Dalail Khairat. Kila mtu ataka awe na tasbihi yake akiwa anatembea, ikiwa wakati wa kulala, ikiwa kwa msikitini, anavuta tasbihi, anamswalia Bwana Muhammad. Yani ataka wewe Mtume, akthiru alayya minas salat, yani fanyeni wingi kuniswalia mimi. Fa inna salatakum marudatun alayya, swala yenu inaoneshwa. Hivi kikao hichi Mtume aoneshwa, aambiwa tena kila mtu kwa jina lake, mwangalie fulani na fulani na fulani na fulani na fulani na fulani, nyote mwataja majina yenu na Mtume aambiwa fulani akuswalia. Ni furaha ile iye Mtume asikie jina lako amswalie yeye. Ni uzuri ule Mwenyezi Mungu ahisi Bwana Muhammad afurahi kwa sababu ya kumswalia Mtume. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Maswahaba akamwambia, fa kaifa turadu salatuna alayka waqad arimta, yani swala zetu utaonyeshwa vipi na wewe ushaoza, wewe ushazikwa. Mtume akasema, inna Allah harama al-ardhi an takula sada al-anbiya, asema Mwenyezi Mungu ameharamisha makaburi kula ziwiliwili za mitume. Yani makaburi ma mitume hawaozi. Ikiwa mashahidi hawaozi, je mitume? Na ile mashahidi apata shahidi kwa sababu ya kumtumikia mtume. Hasa wale waliotumikiwa ndio wataoza, wale waliomtumikia hawaozi. Na shahidi na mtume bora nani? Bora Bwana Muhammad. Hata si swala la kuulizwa. Na mtume mwenyewe pia ushahidi ameupata, kwa sababu pia ametila sumu.
Na mtu akitoa sumu akifa huwa ni shahidi. Kwa mtu mwenyewe ni shahidi, na wale mashahidi hawaozi, basi na mtu mwenyewe haozi. Na mwenye kumswalia mtume sana pia naye afanye nini? Haozi. Kuna watu hata wakizikwa hawaozi. Wengine sema karibu watu 10 wakizikwa huwa hawaozi. Yani hata ukaenda kuwafukua utaona wako na sanda zao. Sio hawaozi mwili yao, hata zile sanda zao pia haziozi. Bali wengine hata kuchefuka zile sanda pia zichefuki, hazingii vumbi, hazingii mchanga. Na wote wamefungamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mtume haozi, bali uko hai. Mtume asema la haya inda quburin yusallun. Mitume hai makaburi mwao fanya nini? Uswali. Yani mitume ndani ya makaburi waswali. Ndio hata mtume alipokwenda Isra na Miraji akamwona Nabii Musa, marra ala Musa fi qabri waswali, alimpitia Nabii Musa naye afanya nini? Waswali. Yani mitume waswali, maana kwa ile furaha wanavyopenda swala, basi hata makaburi kwao fanya nini? Waswali. Wenyewe swali kwa kujipumbaza. Mtume akisikia dhiki sema reha ya Bilal, arihna ya Bilal, tustareheshe, Yani tuadhinie tuswali. Kana idha hazabu amru hara ila salat. Kwa mitume hawaozi, hao ndio wa kwanza, hata wasipozikwa pia hawaozi. Nabii Suleiman alikufa akasimama, wale mchwa wale wakala simbo yake, lakini alisimama mwaka mzima na hakuoza, amesimama tu mpaka yule mchwa alipokula ile simbo ndo akaanguka, watu wakaona kwa amekufa. Yani mitume, licha ya mitume, wale ashabil kafi wenyewe hawaozi, ashabil kafi wale vijana hawaozi. Kwa mtume haozi, shahidi haozi, mwenye kuadhini haozi. Mtu akiadhini haozi. Ikiwa ni mwadhini msikiti mtolea bure. Ukiwa ni hafidhul Qur'ani huozi, wewe umehifadhi Qur'ani basi huozi. Ikiwa wewe wampenda mtume huwezi kuoza. Jasadun tamakana hubu Ahmad fi tallahi innal arda la tublihi aw kaifa yakulu turabu hubu fi qalbi wa madihu fi fihi. Yani jasadun, mwili, tamakkana makina hubu Ahmad fi, yani mwili wampenda mtume, tamakan, mtume mmakinika, tallahi innal arda la tubli, ardhi haimuozeshi kabisa. Aw kaifa yakulu turabu wa hubu fi qalbi wa madihu, ardhi tamla vipi na mahaba yake yako katika moyo wake. Wa madihuhu fi fihi, na sifa zake ziko mdomoni. Moyoni mwako mpenda mtume na mdomoni mwako msifu mtume, huwezi kuoza. Na dalili hii imepatikana kila mahali, hakuna mji hata mmoja ambao kulifukuliwa maiti, kulifukuliwa kaburi asionekane maiti amefunikwa na sanda yuko kokote. Mambrui tu juzi juzi, miezi iliyopita baada ya Ramadhani kumefukuliwa kuonekana makaburi mawili wana sanda zao. Hapa Malindi kumefukuliwa kuonekana maiti na sanda zao. Watamu kumefukuliwa kuonekana maiti na sanda zao. Mombasa kumefukuliwa kuonekana maiti na sanda zao. Nairobi kumefukuliwa maiti, basi na miji mingine wahaluma jarra na mingineo, Tanzania, Uganda, kila mahali utasikia kumefukuliwa kumepatikana maiti uko na sanda zake. Na uko nje usiulize kinao kina Sheikh Isa Bayanuni ambayo alitunga jasadi za Maka, pia naye kadhalika amezikwa na akifukuliwa ameonekana na sanda yake. Tena leo uko wapi? Almadinatul Munawwara, Almadinatul Munawwara, Madina Shekhe ameonekana na sanda yake. Na wengine ukisema hadi Al-Maliki pia Maka naye amezikwa naye akifukuliwa kabla yake ameonekana sanda yake. Sehemu si za wapi huko ameonekana mtu naye Indonesia. Kila mahali utapata mtu hakuoza, wengine watoto wadogo swa. Sasa wewe ukitaka usioze, fungamana na yule asooza, na wewe utooza. Lakini fungamana na looza, na wewe utaoza kama yule alooza. Mmenielewa au muelewe Kiswahili? Ukitaka usioze, fungamana na asooza, Ukifungamana asooza na wewe hutooza, na ukitaka kuoza fungamana na alooza. Ukifungamana na alooza na wewe utafanya nini? Utaoza. Ukifungamana na ibilisi na shetani na marafiki wachafu na watu wabaya, na wewe utakuwa kama wao. Almaru maman, sio kwa ni peponi tu wala duniani, hata kaburini pia. Almaru maman, hata kaburini pia mtu pamoja na ampendaye, atakuwa pamoja na wapendao. Kaburini utakuwa pamoja na wapendao, duniani utakuwa pamoja na wapendao, peponi utakuwa pamoja na maana haikutajwa mahala fulani, imetajwa kokote tu. Almaru maman aba, kokote tu. Muhimu wapende watu wema. Jitahidi sana, jitahidi sana kuwapenda watu wema, jitahidi sana kuwapenda wachaji Mungu, jitahidi sana kuwapenda mitume, jitahidi sana kuwapenda Mtume Muhammad, jitahidi sana kuwapenda maswahaba, jitahidi sana kuwapenda wanazuoni, jitahidi sana kuwapenda Ahlubeiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, jitahidi sana kuwapenda mawalii wa Mwenyezi Mungu, jitahidi sana kuwapenda wachaji Mungu. Kwa mtu mchaji Mungu jaribu kumpenda, ikiwa mtu ni wali jaribu kumpenda. Waliokufa kina Imamu Shafi, kina Said Abdul Qadir Jilani na mawali kadhaa, ujaribu kutia mahaba ya kuwapenda mabwana wakubwa kama hawa. Jaribu kuwapenda maswahaba za Mtume kina Saidina Abubakar, kina Saidina Umar na maswahaba wote wa Mtume, uwe na mahaba naye. Jaribu kuwapenda mitume wote. Jaribu kupenda zaidi Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaribu kupenda wanazuoni, wanazuoni ambao waliokuwa hai na wanazuoni waliokufa. Jaribu kuwapenda mawalii waliokuwa hai na mawalii waliokufa. Jaribu kuwapenda wachaji Mungu waliokuwa hai na waliokufa. Jaribu kuwapenda Ahlul Rasulillah waliokuwa hai na waliokufa. Yaani ukipenda upende wote. Kila ambaye ni mwanachuoni mchaji Mungu umpende, na mtu ambaye kwamba ni mkosa basi mchukie kwa yale makosa yake, uchukie kwa yale makosa anayoyafanya. Yaani mwanachuoni nani, basi chukia yale makosa yake, usimchukie yeye. Huyu akosea, chukia yale makosa. Sasa wewe nguo yako ikiingia najisi utaikata ama utaisafisha? Utaisafisha. Mwili wako ni najisi. Kwa hivyo mimi mahaba yako ni kumpenda Ahlulbeiti, mahaba yako ni kumpenda mwanachuoni, mahaba yako kuwapenda mashehe, mahaba yako kuwapenda maustadhi, walimu uwapende. Maadamu mtu asomesha dini, mwalimu yoyote uwe na heshima naye na umpende. Upenda kwa sababu ya elimu yako. Kumbuka ule amejaza memory yake ina elimu. Wewe utaona watu wapenda simu kwa sababu zina memory kubwa, ama simu atanunua simu ya ghali. Ah bwana, hii na bwana ina GB ni 650. Yeye apenda ile GB, apenda ile simu. Lakini akamwambia simu ile ina MB 500 tu, hatoinunua. Ah, MB 500 itajaa kesho kutwa tu. Azengia simu na kila kuchapo leta GB kubwa, GB kubwa, na kila kuchapo. Sasa kama simu kila kia kubwa huwa na mambo mingi na upendwa zaidi na huwa ghali zaidi. Je, mwanachuoni akiwa na elimu zaidi, ikiwa GB yake kubwa zaidi, ikiwa amekusanya fani nyingi zaidi. Kwa hivyo hii ndio darasa yetu ya leo, ili tuwe na ihtiram ya Ahlul Baiti, tuwe na ihtiram ya ulama, tuwe na ihtiram ya sahaba ya Mtume, tuwe na ihtiram wote walio kwenda barzakh, waliokufa, kwa sababu umesema mswali wa Mtume haozi. Tukasema hata huyo Muhammad bin Suleiman Al-Jazuli ambaye yeye hakuoza, alifukuliwa baada ya miaka 70 akaonekana yuko vile vile. Tena yeye alikuwa amenyoa kipara. Basi alipofukuliwa miaka 70 ikaonekana hata nyele hazijamea maki, yani hajamea nyele zake. Yule kutila sababu al-hudud, yule kijana yule katika hadithi yake katika Riyadhus Salihin, kijana alikuwa shujaa, kisa chake kirefu maarufu kwa Sahih Bukhari katika Riyadhus Salihin. Alikufa zamani kabla ya Mtume Muhammad, alipigwa chembe cha hapa. Basi wakati Sayyidina Umar, mtume wetu Abdullah bin Thamir, wakati Sayyidina Umar jamaa kaja akaona sanduku Akifufuliwa akaonekana huyo kijana mwenyewe, tena amepiga chembe cha hapa na mkono ameuweka hapa. Na utaka angalia katika Sirat ibn Hisham, utaona kichwa chake Sirat ibn Hisham, ama ukiangalia Albidaya wa Nihaya utaona kichwa chake. Ameweka mkono hapa mtoto, basi akiondosha ule mkono damu yatoka, na ashakufa miaka na miaka, na akiondosha mkono kisha urudisha mwenyewe na ashakufa. Angalia katika nini Sirat ibn Hisham na Bidaya Nihaya, Abdullah bin Thamir, utaona maswahaba yake Sayyidina Hamza kulipitishwa maji katika baada ya kufa miaka 57, le jembe likagusa vidole vao vikavatoka damu. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat, usidhanie wale ambao kama wamekufa, bali ahyao inda rabbihim yurzaqun. Si hai tu, na riziki pia huipata. Uhai si mtosha, na riziki pia uruzukiwa. Kwa sababu hao ni mashahidi, hao ni mitumi, hao ni watu wema na hao ni waja wema. Basi Mwenyezi Mungu na sisi atujalie katika waja wema. Allahumma ja'alna min ibadika salihin. Allahumma ja'alna min ibadika salihin. Allahumma ja'alna min ibadika salihin. Allahumma ja'alna min almuhibbina wa min almutahabbina wa min ahibbai rasulillah wa ali rasulillah wa ansar rasulillah wa man ta'allaqa bi rasulillah wa man ahabba rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Qala subhanahu wa ta'ala masfun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin.